Mtazamaji, kunawa mikono ili kuzuia maambukizi ya maradhi mbalimbali hasa ya kuendesha kwa watoto walio chini ya miaka 5 kumetiliwa mkazo kila mara, ila janga la korona limeibua tena umuhimu wa kunawa mikono kwa kila mtu ili kujikinga na maambukizi. Kampuni ya Uniliver imekuwa ikiendeleza siku ya kunawa mikono kila mwaka, ambapo hii leo hafla hiyo inafanyika katika hospitali ya Kenyatta. Ben Kirui alikuwepo kuanzia asubuhi, tuungane naye atupashe mengi.
Naam, Rashid Abdalla, bado tupo katika hospitali ya Kenyatta ambapo kampuni ya Uniliver imeweza kuandaa shughuli nzima ya kufunza umma utaratibu wa kuweza kunawa mikono sawasawa au kikamilifu, kunawa mikono na sabuni wakati huu wa kuadhimisha siku ya kunawa ama kuosha mikono duniani. Na moja kwa moja nitaweza kujiunga na mmoja wa wahudumu ama wawakilishi wa kampuni ya Uniliver waweze kutueleza umuhimu wa hii siku ni gani. I don't know whether I can do it in Swahili ama nifanye na Kiswahili. English is okay. So tell us, why are you holding this event at Kenyatta National Hospital?
So thank you. I think today is the Global Hand Washing Day, October 15th. It's a day we commemorate the importance of hand washing as a very simple, effective habit to combat many diseases, including COVID-19. And that's why we are here. One thing we want to do is, as we celebrate and we educate Kenyans on the importance of hand washing, it's also important to celebrate our frontline heroes. And Kenyatta Hospital is one of them. So we are very grateful that they're able to come here to allow us to actually donate soap, hand wash and sanitizer so that we keep them protected. And also use this forum with all of you to educate our fellow Kenyans on the importance of hand washing using soap and water so that we can stay protected against coronavirus in a very, very simple and effective manner.
Naam, Rashid Abdalla, vilevile nitaweza kujiunga pia na mmoja wa wawakilishi pia kutoka Uniliver aweze pia kutueleza, na maanake imekuwa ni kama kawaida ama kunawa mikono imekuwa ni kama kawaida ama tunasema kwa Kiingereza it is now the new normal.
Today we are celebrating Global Hand Washing Day, a day that is probably majority of the Kenyans don't know. So it has become the new normal. If you walk around the streets, you go to business premises, you'll be able to see hand washing stations equipped with soaps in order to be able to, for the public to be able to combat the virus through washing hands. Pooling resources is not easy, and that is what the country has faced. We brought corporates together to help us mobilize resources to help the government fight the pandemic. So that's lesson number one. Lesson number two, that we need to be clean, that not only we are going to fight the COVID-19, but other diseases as well. So that's a lesson, and it's something that we're going to live with.